Na mtazamaji popote ulipo, basi hizi ndizo taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Lile pendekezo la kuwapa watoto wa umri wa kati ya miaka 11 hadi miaka 19 kondomu ikiwa ni njia ya kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya ukimwi limezua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya. Idadi kuu ya Wakenya wanahisi kwamba hatua hiyo inakiuka maadili hasa ya jamii ya Kiafrika. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na mengine ya jamii yanaazimia kuzindua mpango huo wiki ijayo hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, mwanahabari Mary Kilobi basi anatufungulia taarifa hiyo.
Vita dhidi ya gonjwa la ukimwi vimechukua mkondo tofauti, ambapo sasa kuna uwezekano kwamba watoto wenye kati ya umri wa miaka 10 na 19 watapewa kondomu na vifaa vingine katika kampeni mpya dhidi ya gonjwa hilo hatari. Kampeni hii iliasisiwa na mashirika manne ya Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kibinafsi. Mashirika haya yanataka kushirikiana na serikali za mataifa mbalimbali yaliyoathirika na gonjwa hilo kote duniani.
We're losing a lot of young people, a lot of young minds, and a lot of innovative minds because of HIV and AIDS.
Kulingana na maadili ya Kiafrika, mada ya ngono haizungumziwi wazi na huenda pendekezo la kulizungumzia swala hili miongoni mwa watoto linapata pingamizi kubwa.
Tell your children about the effects and the dangers of premarital sex and all those things. And then when you do that, then I think the buck will not stop with you.
Inaweza kuchangia kwa immorality ambayo haitawasaidia na itawakosesha kuendelea na masomo yao. Kwa hivyo mimi naona hiyo sio mzuri.
Condoms. Ni kama tumepotoka yani. And we Africans, we must accept the fact. Sisi hatukai wazungu.
Bila shaka kuna wale wanaoonelea kuwa mpango huu utakuwa wa manufaa sana kwa jamii.
These days the children are quite active at a younger age. I mean, we have to face the facts. With the nutrients and whatever they get, actually puberty comes at an earlier age.
Hao wanafunzi are sexually active, wanaweza contract HIV, so it's better wapewe condoms watumie na wafunzwe, sio kupea tu, lakini kufunzwa kutumia.
Kulingana na utafiti uliofanywa hivi majuzi na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ukimwi, takriban asilimia 16 ya Wakenya wanaoishi na ukimwi ni wakati ya umri wa miaka 10 na 24. Vilevile thuluthi ya maambukizi mapya ya ukimwi nchini ni vijana waliobalehe na asilimia 17 ya vifo pia ni kwa vijana wa umri huo. Mary Kilobi, KTN Leo.